Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kukaribishe katika kipindi cha kujiuliza maswali kadhaa na kutafakari kwa kina kuhusiana na tukio lililotokea nchini siku za hivi karibuni ambalo ni kudaiwa kutekwa kwa kiongozi wa chama cha Chadema na kukutwa ameuawa. Tukio la kifo cha kiongozi huyo limeibua makubwa sana, hasa minong'ono nchini, kitendo ambacho kimetufanya sisi Habari Kiganjani kuitumia kalamu yetu vizuri na kushare haya ambayo tumeyapata. Sote tuungane kwa pamoja na umakini mkubwa katika kutafakari kwa kina haya yafuatayo. Je, Mzee Ali Mohamed Kibao alikuwa nani? Kwa nini alitekwa? Kwa nini aliuawa? Je, ni kweli alitekwa? Je, ni kweli aliuawa? Je, waliomteka ndio waliomuua? Je, waliomteka ni akina nani? Ni kweli kwamba waliomteka ni watu wa system kwenye mabano polisi kama inavyodaiwa? Na kama waliomteka ni majambazi, je, inawezekana kuwa Mzee Ali Kibao alitekwa na kuuawa na majambazi? Je, kama ni hivyo, kwa nini majambazi hao walimteka? Alikuwa na utofauti gani na majambazi hao mpaka wakamteka na kumuua? Je, chanzo hasa cha Mzee Kibao kutekwa na kuuawa ni nini? Je, ni siasa kama ambavyo wengi wamekuwa wakizungumza? Je, ni kwa sababu alikuwa mwanachama wa Chadema kama ambavyo wengi wamekuwa wakiamini kuwa ukiwa mpinzani lazima utengenezewe zengwe? Je, ni kwa nini watu mbalimbali hasa viongozi wa Chadema wanadai kwamba Mzee Kibao ameuawa na watu wa system na kutaka kuanzia waziri wa mambo ya ndani IGP na wenzake wajiuzuru? Je, ni kwa nini msiba wa Mzee Kibao umetikisa nchi hii? Je, uliwahi kumuona Mzee Ali Mohamed Kibao popote pale akizungumza jambo fulani aidha la kawaida tu na si la kisiasa? Je, ulikuwa unamjua Mzee Ali Mohamed Kibao? Je, ni kwa nini kufuatia msiba wake mataifa makubwa duniani ikiwamo Marekani na Umoja wa Ulaya wameibuka na kutoa matamko? Je, ni kwa sababu alikuwa kiongozi wa chama cha kisiasa au kuna mambo nyuma ya pazia? Je, ni kwa nini baada ya kifo cha mzee huyo ndiyo mataifa hayo waibuke na kutoa matamko wakati vitendo hivyo vimekuwepo awali kidogo kabla ya kifo cha mzee huyo? Ni kwa nini mataifa hayo hawakutoa matamko hayo hapo nyuma baada ya watu kadha wa kadha kupotea? Je, ni kwa nini mzee huyo Ali Mohamed Kibao wanachama na viongozi wa Chadema ama watu waliokuwa wanamfahamu walikuwa wakimuita shetani? Je, ni nini maana yake? Je, wewe unalifahamu jambo hilo? Je, nini ilikuwa tafsiri ya yeye kujiita shetani? Je, alikuwa na matendo yanayoendana na jina la shetani kama ambavyo tunajua matendo mabaya na mambo mabaya ni ya shetani? Au je, hilo jina alikuwa akijiita tu? Katika sehemu mbalimbali imenukuliwa viongozi kadhaa wa Chadema na watu wanaomfahamu mzee yule wakimuita shetani. Na kama alikuwa akijiita tu shetani, kwa nini alichagua jina lenye sifa mbaya? Je, jina hilo shetani alijipa au alipewa? Kama alijipa, ni kwa nini alichagua jina hilo? Na kama alipewa, je, waliompa waliona kuwa ana sifa za shetani? Je, waliona kuwa mzee huyo anapaswa kuitwa shetani?
Je, ni kweli yeye alikuwa shetani kiuhalisia? Je, mzee huyo Ali Mohamed Kibao alikuwa anafanya shughuli gani za kiuchumi ukiachilia mbali kuwahi kuwa mwanajeshi wa nchi hii? Alikuwa na mchango gani mkubwa ndani ya chama kiasi cha kwamba kifo chake kimeshikiwa shilingi sana? Na kama kifo cha mzee huyo kimetengenezwa na wahasimu wake na kisha kulitupia jeshi la polisi lawama, ni wazi na haipingiki kuwa jeshi letu la polisi kazi yake ni kulinda raia na mali zake na sio kuteka watu na kuwaua. Je, kama kuna watu wanaohusika kuteka watu na hata kuwaua kwa maslahi yao binafsi na sio polisi wala watu wa usalama kama inavyodaiwa, umeshawahi kujiuliza swali hilo? Tumeshuhudia matukio mengi tu ya watu kutekwa na hata kuuawa, na wengine sio hata wanasiasa wala wanaharakati, na hata maisha yao ni ya kawaida tu, sio matajiri. Je, hapa tusemeje? Tulituhumu jeshi letu la polisi kuhusika kama wanasiasa wa vyama pinzani na wanaharakati wanavyo lituhumu jeshi letu na hata watu wa system. Mtazamaji wangu, hayo ndiyo ambayo tumeyapata baada ya kukaa mezani na kalamu na daftari. Sasa nataka wewe unayetazama video hii upate taski hapo ulipo, kaa chini, tafakari maswali hayo, kisha weka mtazamo wako hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini pia niendelee kuwasihi wale wote ambao bado hawaja subscribe hapa katika chaneli hii wafanye kusubscribe sasa ili kujihakikishia kutokupitwa na habari zote pindi zinapokuwa zimetokea. Gusa button ya subscribe chini ya video hii, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Mzee Ali Mohamed Kibao mahali pema peponi. Lakini pia Mwenyezi Mungu asimame na familia, ndugu jamaa na marafiki wa Mzee Ali Mohamed Kibao. Vile vile Mwenyezi Mungu alibariki taifa letu la Tanzania. Awabariki viongozi wetu wa nchi hii ya Tanzania, akiwamo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa kabisa Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na viongozi wengine, hasa viongozi wa majeshi yetu pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama nchini. Mwenyezi Mungu aifunike nchi yetu ya Tanzania kwa damu ya Yesu. Hiki ndicho ambacho tumekipata na tumekisogeza kwako kama jinsi kilivyo, mtazamaji wetu. I hope umepata kitu katika ufahamu wako. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho. Tukutane wakati mwingine.